Jumanne tarehe 14 mwezi wa 6 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema wageni wanne kutua Yanga. Habari nyingine nasema Simba kufanya usajili wa nguvu, Geita Mtibwa za tamba ligi kuu. Na habari nyingine nasema Kenya mabingwa wa riadha Afrika. Mosimane aachana na Al Ahly. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti Jamhuri likipambwa na habari kubwa inayosema bingwa shilingi milioni 600, wachezaji maisha duni. Kumekucha uchaguzi wa Yanga. Na habari nyingine nasema utamaduni wa mauaji ya bunduki Marekani. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuvuta mapro wa 4. 64 pointi ilizovuna timu hiyo katika michezo 26 ya ligi kuu Tanzania bara. KMC Prisons hapatoshi. Mane apewa mchongo. Na habari nyingine nasema Mpole azidi kutakata ligi kuu bara, ni sasa amefikisha magoli 15 katika msimamo ule wa wafungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021 2022. Pogba Juve. Na habari nyingine nasema Mwajuma cha upepo kuachia EP Ijumaa. Ibra kuandika historia. Ni historia juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kutengeneza historia nyingine kesho, kuvaana na Coastal Union usiku. Kocha mpya Simba Sports Club hadharani wiki hii. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Firi Simba imeisha hiyo. Hatua rasmi kuunda combination na Wazambia wenzake Chama na Bwalya huku ikiwa namna gani? Basi ununua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Faridi afungwa Yanga yaanika wa kimataifa. Liva yamaliza kazi kwa Nunes. Na gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema usajili Simba kimya kimya, Chama Mkude mambo yao sasa safi. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ni baada ya kutoka katika majeruhi, sasa mambo yao yameweza kunyooka. Donda la moyo ya Phantom Music yakamilika. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Kombaini ya dunia yaifunga England. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Fahamu mambo mengi mbalimbali kuhusu Qatar, ni kule ambako kombe la dunia linaandaliwa. Hilo ni gazeti la Raia Mwema. Na gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Mosimane ameachana rasmi na Al Ahly ya mabingwa wa Misri. Faridi Musa aongeza mkataba wa miaka 2 Jangwani. Manara asema Yanga itasajili wachezaji 4 au 5 wa kimataifa. Na habari nyingine nasema Burna Boy akumbwa na msala mzito wa kujaribu kuua. Gazeti Mwanahabari linapambwa na habari kubwa inasema Faridi Musa aongeza mkataba Yanga hadi 2024. Katika magazeti yale mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema striker wa mabao atua Simba. Afichwa hotelini da usiku afichwa hotelini da siku tatu. Chama Banda iko hivi. Iko namna gani? Basi ununua gazeti lako ila Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi asema kwa silaha hizi mtakoma. Amtaja BM3, Aziz Ki, Kigogo Zesco alia kuzidiwa ujanja. Bodi ya ligi yapiga mkwara mzito, ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema De Jong aikimbia Man United, Morrison aitingisha Simba Sports Club, ataka barua rasmi, viongozi wamkaushia. Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara unaofuata ni kati ya Simba Sports Club versus Mbeya City katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Juni 16. UEFA Nations League leo Jumanne ni England versus Hungary saa 3:45 usiku. Ndani ya gazeti hili tutapata Mosmane Edo Kumwembe makala yake hiyo na tetesi za usajili Ulaya, bila kusahau hadithi kali ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Tumalizie na gazeti la Sport Extra leo Jumanne likipambwa na habari kubwa inayosema Kambole asema nakuja Yanga. Ni baada ya kutajwa kuwa amesajili ama amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine nasema Yanga yamfuata Sopu. Kocha mpya amtumia Pablo kusajili majembe Simba. Na habari nyingine nasema kocha Yanga ampeleka Saido Simba. Yanga yashusha vyuma vinne. Yupo star kutoka Angola, South na Ivory Coast. Tayari wa South anashafahamika kwamba ni Kambole. Mwingine anayetajwa ni wa Ivory Coast, alicheza Ivory Coast ni Aziz Ki. Wengine ambao wametajwa kutoka mataifa mbalimbali bado hawajaweza kufahamika vema majina yao. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 6 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.